Amana gani hiyo? Eh?
Mosi na Chiku wanaijua.
Mimi msiniingize kwenye mambo yenu. Msinihusishe kabisa, samanini sana.
Mosi, amana yangu iko wapi?
Aziza. Aziza ni series ambayo inaruka Kenya. Unataka kufahamu nilipata vipi mchongo? Mchongo niliupata kupitia Huba. Yes, nilipata kupitia Lulu Hassan ambaye ni mtangazaji wa Citizen. Yeah. Aliniona, akanipenda discipline yangu, akanipa kazi. Yes. Ambacho nimejifunza kutoka kwa wenzetu wa taifa jingine Kenya, jirani zetu, uelewa. Ni watu ambao wanaenda na muda sana sana, yani kuliko watu wengine. Tukiambiwa set ni saa 1 ama breakfast ni saa 12, ni saa 12 kweli. Ukichelewa hakuna breakfast. Saa 1 uko set. Saa ngapi umewrap uko nyumbani. You understand? Okay, kwa hiyo organization yao ni nzuri sana. Nimeipenda na ndio kitu ambacho kikubwa sana nilicho experience kutoka Kenya. They are very different, very different. Sijui kwa nini unataka kuiharibu hii siku yetu. Ha? Kwa nini?
It's not that simple. Unadhani ni rahisi mimi kuweka sahihi yangu alafu siku hiyo hiyo nikuoe? Kila mtu atajua kama hapa kuna tatizo.
Nani? Kama nani, Dave? Na hao unaosema watajua wamekufikisha wapi sasa hivi?
Kibibi, basi naomba tuondoke hapa. Twende nyumbani ukafanye hichi unachotaka kukifanya.
Dave, tazama. Siku imeng'aa. Jua limechomoza. Kwa nini hutaki tufunge ndoa yetu ya maisha? Ha?
Kibibi, unachokifanya sio sahihi. Najua unalijua hili.
Dave! Hebu toka. Ha? Usitake nikaiharibu hii siku. Sawa, tuende tukafunge ndoa yetu mbele ya samaki wa aina zote. Papa, nyangumi, wakiwa ndo mashahidi zetu. Kiukweli hapo ukiniuliza kitu ambacho kiliua soko la movie, kwa sababu ilifikia kipindi watu wakawa wana produce kazi nyingi sana, yani kutokana na kwamba sasa msambazaji alikuwa tayari kupokea kazi nyingi kwa Watanzania. Kwa hiyo kila Mtanzania akataka kuwa producer. Kwa hiyo kila mtu alihisi kwamba mimi naweza kuwa producer. So ana produce movie kwa low budget, anapeleka, anataka iuzwe kwa pesa fulani, lakini ile movie ikija kwa Watanzania hawaoni kitu kipya, wanaona ni uchafu, lakini as long as yeye mwenyewe ameshapata pesa zake hajali. Kwa hiyo hiyo pia ikapelekea soko kufa taratibu bila wao wenyewe kujijua. Kwa hiyo wakawa wanatoa movie day by day, day by day, kumbe ndio wanavyoua. Walikuwa hawatoi movie zenye kiwango. Oh, Lisa.
Usijali, I won't bite. I see you have quite an appetite today. Be careful you don't suffocate the baby.
Lisa, unataka nini kama ni matunda yamejaa tele?
I didn't mean to offend you, but I've been wondering, why is your mom always fighting with her husband? I mean, your dad?
Nikwambie kitu. Usijifanye mjuaji. Alafu hicho unachotaka kukijua, hata kama ukikifahamu, hakikusaidii kitu.
You forgot something?
Okay. Sawa. Sababu kubwa ambayo labda mimi naifikiria kwa nini wasanii wa Tanzania hawapenyi kwenye masoko ya nje makubwa.
Mimi nadhani labda ni connection. Hatutafuti connection za kutosha. Alafu pia kitu kingine elimu. Kwa sababu pia huwezi kutafuta connection kama huna elimu. Sizungumzii elimu ya darasani, lugha pia inatu. Remember we speak Swahili. Kwa hiyo mataifa mengine hawaongei Kiswahili. Na ukiangalia waigizaji wengi labda Kiswahili, Kiingereza kinatupiga chenga. Kwa hiyo sawa tuna talent lakini tunashindwa tutamapproach vipi labda producer wa Nigeria ama producer wa Marekani, you understand? Kwa hiyo tunabakia tunasema Mungu atajalia, Mungu atajalia, nitaenda, nitaenda. Lakini kumbe sisi tunakuwa na huo woga, hatuwezi kumapproach. Unaandika nini, unaongea naye nini, ukimwandikia Kiswahili hawezi kuelewa. Sawa, unaweza you can have a manager, lakini utakapoitwa wewe si manager ataenda kuact, ataenda kuongea, ni wewe ndio utakayeongea. Kwa hiyo pia hiyo inatufanya sisi tumerudi nyuma. Sawa? Kwa hiyo I think hiyo ni sababu kubwa hapo. Usije ukafikiria hata siku moja mimi nitakupa figo yangu. Hivi Tessa, kwa nini hautimizi makubaliano yetu kati yetu?
Kama ya.
Uliniahidi kwamba nitakapokukabidhi share zangu utahakikisha usalama wangu juu ya yule mwanamke Batuli.
Haya, kitu gani mimi nimekiuka katika hilo ambalo unaliongelea?
Mimi Batuli ananitishia. Batuli ananipa vitisho, ananifuata fuata. Na unamjua yule kabisa, akisha sema kwamba jambo lake atatimiza, lazima atimize.
Sio Batuli tu, hata wewe ukitaka la kwako lazima utimize. Nashangaa nini tena hapo?
Tessa, unafanya mzaa. Tatizo lako unafanya mzaa. Kwa nini hutaki kuachana na yule mwanamke? Si ache kufanya vitu vyako.
Kibibi, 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 please. We! Yaani usije ukajichukulia kwamba mimi unaweza kunipeleka vile ambavyo unataka wewe. Tumeelewana? Wewe ni mtu mzima, unaufahamu na akili timamu. Ushanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo unachokitaka kwamba ukitembea mimi niwekee ulinzi, mabodyguard wewe muda wote mimi nikufanyie wewe, si ndio? Kwa hiyo hapo ulipo unaweza kuingia msituni hata kama kuna wanyama wakali, cha msingi Tessa yuko pale katikati yako. Ndio hicho, si ndio?
Tessa, lakini mimi
Keep quiet. I'm busy now.
Tessa. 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 Ndoto yangu ambayo nadhani watu wengi watakuwa wanatamani, lakini mimi ni ndoto yangu ambayo namuomba sana Mwenyezi Mungu aniweke na anifikishe kwenye hiyo ndoto, ni kufanya kazi na mtu anaitwa Tyler Perry. Yuko Hollywood. So, yani hiyo ndo siku nimefika kwenye studio za Tyler Perry, Atlanta, Georgia. Hiyo ndo siku nasema sasa ndoto zangu zimetimia, zile ambazo nataka kuwa mwigizaji mkubwa, dunia nzima inifahamu.
Where did you go?
No, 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 no. I want to talk to you for just a second. What kind of mother would leave her kid in the closet?
We're just going through a rough time right now.
Surely someone in your family who can be a caregiver to this child.
No, we don't have family.
We live in the real world.
And I don't?
No, you do not. Tell me how much the gallon of milk costs. You don't even know.
Ni inspire watoto walioko, ni wa inspire watoto walioko O level, sijui primary. Yani akimwangalia Getrude, akiulizwa unataka kuwa nani? Akamwambia nataka kuwa kama Getrude. Who's Getrude? Getrude labda ni activist, Getrude ni actress, lakini ni mwenye actress mwenye, mwenye heshima zake, mwenye NGO zake, mwenye vituo vyake. That's kind of life I want.
Na hivi ninavyokuambia, wakijua daa nzima hapata kalika.
Kwa hiyo wewe unatakaje? Unataka niende nikaseme ukweli kila mtu ajue ili kusudi nifungwe, si ndio?
Kama una kifua, ila kwa sasa umekwama. Na mimi kama utanilipa pesa nzuri, naweza nikakaa kimya.
Oh. Unajiona sasa eh? Na ulivyokuwa unaringa? Sijui tapeli, sijui mfanyabiashara, sijui nani. Kiko wapi? Kabla sijaingia kwenye industry ya filamu, story nilizokuwa nazisikia mtaani ni nyingi sana za kukatisha tamaa. Lakini nilichokifanya, niliangalia what do I want? Niliangalia malengo yangu. Kwa hiyo focus yangu mimi haikuwa kwa kuangalia like wanasema hivi, wanasema hivi. Niliamini kwenye kile kilichopo ndani yangu. Kwa hiyo nikaamua By fire, by force, nitakipresent kwa watu, watu watakiona. I won't care kwamba huyu atasema nini, atasema nini. So nitafanya kile ambacho natakiwa kukifanya. Kwa hiyo sikujali wala sikukatishwa tamaa na yale maneno. Na nilivyoingia nikaona kidogo ni sawa, kidogo si sawa, kwa hiyo mimi nikachagua njia yangu ya kwenda naye. Ukishakuwa mtu mzima unachagua njia, kuna kushoto na kulia, so utaangalia ipi ni njia sahihi kwako kupita. So nikachagua njia ninayoiona ni sahihi and here I am. Hivi sio wewe uliokuwa kule jikoni unaniambia, "Oh, Linda hapa, jitahidi tusipaondoke." Kumbe ulikuwa unanitishia tu mimi. Na wewe?
Mimi nina nini? Sikiza nikwambie, kwa nini unaingia chumbani kwangu bila hata hodi? Eh? Ulinilipia mahari wewe, una wazimu?
Bora nina wazimu na kichaa juu. That was very very beautiful. Asante sana kwa kuangalia TheNextMVP. Tukutane tena next time. Sasa sijui kama itakuwa ni hapa ama ni sehemu nyingine. Only on Wasafi TV. Bye bye. Cut it. Hivi nikuulize kitu mama. Wewe kimekushinda nini hasa ukaenda kumwambia mume wako yale maneno?
Maneno yepi Chiku? Usinikoroge bwana. Usinichanganye akili yangu tafadhali.
Mimi nakuchanganya vipi? Usijifanye hujui mama. Umetoka hapo ukaenda mumeo kakupumbaza we. Ukajikuta umetoa siri yetu. Umemwambia, hujamwambia wewe.